Usiku ukiingia utashangaa mtu anakimbilia kwenye kaswichi. Kwa nini anakimbilia? Anakimbilia kuwasha taa ili ya kwamba ifanyeje? Ili ifukuze giza. Sikiliza nikwambie, na jioni ya leo kama unavyokimbilia kuwasha taa, tumemleta Yesu. Mkimbilie huyo Yesu, umuwashe kwako, aingie kwako ili aangaze, awe taa kwenye maisha yako. Tumekuja hapa Chanika. Wakati tunajipanga kuja hapa Chanika, tumekuja kuzinena habari njema za Yesu Kristo. Mungu anaumba mbingu na nchi. Kumbe kuna vitu alizingatia wakati anaumba. Maandiko yanasema Mungu akasema alipoumba, mstari wa 3 maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na ukienda ile Yohana, maandiko yanasema ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya. Mwanadamu anaweza kaishi kwenye maisha ya giza, matatizo aliyokuwa nayo, magonjwa aliyokuwa nayo, shida alizokuwa nazo, tayari pengine Mungu hakusema, lakini nina neno juu yako ya kwamba yuko Mungu anasemaga katika mambo mengi. Yuko Mungu anasemaga, kama alisema zamani zile, basi hata leo anasema kwenye maisha yako. Kama alisemaga nyakati zile, basi hata leo ana uwezo wa kusema. Wacha aseme kwenye maisha yako. Tumekuja kuitangaza nuru ya Kristo mahali hapa kwenye viwanja hivi vya Rubakaya. Tumeikuja ili tuitangaze nuru, na Yesu Kristo ndiyo nuru. Ukimpokea Yesu magonjwa hakuna, ukimpokea Yesu rana hakuna, ukimpokea Yesu uharibifu hakuna. Ukimpokea Yesu atakuwa ni nuru kwenye maisha. Nikwambie, usije ukakaribisha jini, halitakusaidia. Mwisho wa siku hilo jini litakugeuka, lakini mkaribishe Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Ukimkaribisha atakuwa nuru kwenye maisha yako. Sema amen. Tumekuja hapa hatuna habari zingine, ni Yesu Kristo. Wacha Mungu aseme ni nuru, basi hakikisha yeye ni nuru, wala giza halipo ndani yake. Sema tena amina. Usiseme amna, sema amina. Haleluya. Ndio maana tuache kuzihubiri habari hizi njema ya kwamba baba, mama, kaka, kijana, mtoto, kimbilia kwa Yesu. Yesu ndiyo nuru. Ukimpata Yesu umepata vyote. Akisema, hakikisha akisema, nimesema akisema, nimesema akisema, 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 yani akisema matatizo. Tunamhubiri Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anajua, anasikia. Tukisema anatenda, tukiambia anafanya, tukimwambia anafanya. Ya tunamhubiri Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hatuhubiri propaganda hapa, hatumhubiri tusiyemjua hapa, hatuhubiri habari ya mafuta hapa. Shauri yako Kagabaho, ungesema tungehubiri habari ya mafuta. Yesu ni mafuta tosha, amejitosheleza. Hatuhubiri habari ya chumvi na maji. Yesu ni chumvi na maji iliyojitosheleza. Tunamhubiri aliye halisi. Yesu ni halisi, sio wa kugusagusa. Yesu ni halisi. Ndio maana nasema akasema, aliposema ikawa. Anataka seme kwa mama mmoja, anataka seme kwa mtoto mmoja, anataka seme kwa binti mmoja. Mahali hapa matatizo yamefika mwisho, amelia ya kutosha. Kuna mama mmoja ameteseka vya kutosha, kuna baba mmoja ameteseka vya kutosha. Wengine wanatusikia wako kule, wana mateso, hawalali usiku, lakini yuko Mungu. Tumekuja hapa, anataka seme kwenye maisha yako. Sema fire. Pigwe wasipigwe, wakung'utwe wasikung'utwe. Sema kwa jina. Haleluya. Yesu amekuja ili aliondoe giza. Watu wameishi kwenye maisha ya giza, eti wanajificha ya kwamba wacha tujifiche hapa, pana usalama. Sikiliza, hakuna usalama nje ya mwanaume Yesu. Nje ya mwanaume Yesu unajificha huko na vibwana vyako na videmu vyako, wakati suruali imechanika, suruali zipu yake imetoboka. Ukienda kwa Majuma twende, ukienda kwa nani twende, unajiona uko salama. Ukienda kwa nini twende, wewe sijui twende. Sikiliza nikwambie, siku moja utaiacha hiyo ulionayo. Utaiacha huko, utashangaa unarudi nyumbani, jamani iko wapi? Jamani iko wapi? Jamani iko wapi? Shenzi wewe, mpe Yesu maisha yako ili uwe salama. Usalama.
Ewe giza uliotanda kwenye maisha yangu, madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za giza, haya nawasha moto, endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto.
Maisha